Hujambo mtazamaji wetu mpendwa wa JAI Online TV, ni matumaini yangu mzima kiafya na karibu katika JAI Online TV. Kama kawaida yetu tunawalika wataalamu mbalimbali hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali ya kisaikolojia, na siku ya leo tupo na mgeni wetu ambaye ni Ramadhan Mohamed Hassan. Yeye ni mwanasaikolojia, huyu yuko pamoja hapa. Tutakwenda kuzungumza kuhusiana na swala zima la tatizo la kukojoa kitandani. Kama wewe ni mzazi ama mlezi, una mtoto wako na ana shida hii ama changamoto hii ya kukojoa kitandani, suluhisho ya changamoto hii tutakwenda kuipata hapa na mtaalamu wetu. Mimi ni Masudi bin Ali na mgeni wangu ambaye ni Ramadhan Mohamed Hassan. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Naam, habari za wakati huu, pia habari za majukumu.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Mambo yanaenda vizuri. Na nimefurahi zaidi leo hii kuwa pamoja nawe pamoja na ndugu watazamaji wa JAI Online TV. Asante sana.
Naam, bila shaka tunakwenda kuliangalia tatizo la kukojoa kitandani. Hili ni tatizo sugu ambalo katika jamii yetu sasa hivi lipo na takribani wazazi wengi wamejaribu kulishughulikia, lakini wanasema hata wameshindwa.
Ndiyo, sahihi. Ndiyo.
Labda kwanza tuliangalie hili tatizo la kukojoa kitandani hasa ni nini?
Aya, asante sana ndugu mtangazaji. Tukiangalia tatizo la kukojoa kitandani, kitaalam linajulikana kama ni enuresis. Ni tatizo ambalo linapata watu mbalimbali, na tatizo hili mara nyingi linakuwa linaanzia utotoni, endapo mtu anakuwa anapata hizi hali za kukojoa kitandani bila ya kukusudia, na inakuwa hawezi ye mwenyewe kuweza kujidhibiti. Kwa hiyo anajikutia tu tayari katika kulala pengine, na kulala pengine ni muda wa usiku au muda wa mchana, anajihisi kwamba amepata hiyo hali ya haja ndogo. Kwa hiyo na ili iwe tatizo, manake inakuwa iwe ni mwendelezo, si siku moja tu. Asiwe mtu kwamba hali hii imetokezea kwa siku moja akaona ni hili tatizo. Kwa hiyo ni miongoni mwa magonjwa ya kisaikolojia ambayo yako mengi zaidi ya 360. Kwa hiyo mojawapo ni tatizo hili, ambapo zaidi tunasema kwamba ni tatizo ambalo linaanzia kwenye ubongo, baadaye linajionyesha hivi katika mwili. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatibika, tatizo ambalo ukifuata masharti na miko linaweza likaondoka. Asante sana.
Ni zaidi ya matatizo 360 mtazamaji wetu mpendwa tutakuletea, na leo tunaanzia na tatizo la kukojoa kitandani ambapo ni tatizo ambalo tunaweza kusema ni tatizo mama bila shaka, na tuangalie sababu haswa la tatizo hili la kukojoa kitandani.
Ndio. Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tulivyoangalia mwanzo, tatizo hili tunasema kwamba liko la aina mbili, ama limegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza tunasema kwamba ni hali ambayo mtu toka anazaliwa mpaka anafikia miaka 6. Kitaalamu tunasema kwamba ni primary enuresis. Tatizo ambalo mtoto toka yuko mdogo, kwa sababu hata mtoto kama ana miaka 2, 3 mpaka kufikia miaka 5 akiwa anakojoa kitandani inakuwa sio tatizo.
Ndio.
Ni hali ya kikawaida ya kibinadamu. Kwa hiyo tatizo hilo mtu anaanza nalo toka anapozaliwa mpaka ukubwani mwake. Kwa hiyo tunasema ni primary. Lakini tatizo jingine, kundi la pili tunasema kwamba ni secondary enuresis, tatizo ambalo mtu anaanza kulipata baada ya kutimiza miaka 6. Tatizo hilo wengine linapata ukubwani. Kwa hiyo tukiangalia sababu hasa, tunasema kwamba kuna sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mtu kupata hili tatizo hili. Sababu ya kwanza tunasema kwamba ni sababu ya urithi. Kitaalamu tunasema ni genetic factor. Kwa hiyo tatizo hili la urithi unaweza kukuta kwamba katika familia huyu mtoto amerithi pengine kwa mama, kwa baba au pengine kwa jamaa, pengine babu. Kwa hiyo tatizo hili na sababu ya urithi sio sababu ya moja kwa moja. Wako wengine katika familia zao kuna hili tatizo, lakini pengine mtoto ama mtu hawezi kulipata, lakini kuna wengine wanakuwa wanalipata moja kwa moja. Kwa hiyo hata sisi katika tukimuuliza maswali yule mtaka huduma ambaye ana changamoto hii, tunakuwa tunauliza vipi kuhusu historia yake. Kwa hiyo historia ina mchango mkubwa kama katika familia, pengine katika watoto mmoja wapo anaweza akapata hili tatizo. Lakini sababu ya pili tunasema hii ni sababu ya kimazingira. Sababu ya kimazingira ikoje? Wingi wanakuwa wanapata hili tatizo kwa ile hofu. Mwingine anakuwa na hofu pengine kuamka usiku, anajihisi kwamba anataka niende ni anajihisi pengine ile kuwa na haja ndogo, lakini anakuwa hawezi kuenda. Mwingine anaogopa pengine, hasa watoto, anaweza kusema pengine chooni kuna shetani au kuna jambo gani. Kwa unakuta wingi wanakuwa mtu hawezi kunyanyuka na kuweza kwenda kufanya ile haja ndogo. Lakini sababu nyingine ya kimazingira tunasema kwamba ni wigo. Wingi inakuwa pengine akimuona mwenzake ana hili tatizo na yeye anajaribu kutaka kuiga. Lakini chingine tunasema kwamba ni ile hali ya msongo wa mawazo uliopitiliza.
Tunasema kwamba ni sonona, kwa sababu mtu akiwa na hali hii ya msongo wa mawazo mkubwa, hata usiku pengine ule uwezo wa akiwa na msongo wa mawazo hata usiku anakuwa amelala kachoka, hata ile kuamka pengine hata ile jambo linaweza likatokezea hata bila yeye mwenyewe kutarajia. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa dalili, lakini ni miongoni mwa sababu, lakini chingine ni ile hali ya mfumo wa maisha. Tukisema mfumo wa maisha, manake kuanzia jinsi mtu anavyolala, jinsi vyakula anavyotumia na mambo mbalimbali. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sababu kuu ambazo zinapelekea hili tatizo la kukojoa kitandani. Asante.
Rama, wewe ni mwana saikolojia bila shaka, na mnakutana na changamoto kama hizi, wanakuja labda wazazi ama walezi kuwaleta watoto kuhusiana na changamoto hii ya kukojoa kitandani.
Ndio. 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 Ndio.
Labda kwa hatua za mwanzoni mnachukuaje?
Aya, asante sana. Hatua ambazo tunazichukua, cha kwanza ni kuwapatia elimu wale ambao wahusika wa yule mtu ambaye ana hii changamoto. Kama ni changamoto hii anayo mtoto chini ya miaka 18, inakuwa lazima aje na yule mzazi wake ama mlezi wake, kwa sababu wengi wanakuwa hawajui kama hili tatizo ni ugonjwa huu wa kisaikolojia. Wanahisi kwamba mtoto anafanya makusudi, au wanahisi kwamba wanahisi kwamba haliwezi kutibika kihospitali. Kwa hiyo cha kwanza tunapatia elimu jinsi ya kutambua kwanza hili tatizo ni ugonjwa huu, lakini vile vile tunawapa mbinu jinsi gani ya kuweza kupita ile miko ambayo anatakiwa awe nayo huyu mhusika ambaye ana tatizo la kukojoa kitandani. Baada ya hapo inakuwa kila baada ya wiki mbili baada ya elimu ambayo tumewapatia tunaweka mpango maalum wa kuweza kumaliza hili tatizo, na kila baada ya wiki mbili tunawapangia tarehe, wanakuwa wanarudi kwetu kwa ajili ya kutupa maendeleo ya yule mhusika. Kwa hiyo elimu tunatoa kwa mzazi au mlezi wa yule mtoto, kwa sababu yeye ndo msimamizi mkubwa. Kama mwishoni tutakuja kuona jinsi gani ya kuweza kutibu hili tatizo kisaikolojia, ambapo tunawapa ile miongozo. Kwa hiyo unakuta kwamba mzazi anakuwa yeye ndo mfuatiliaji mkubwa ya ile miko yote ambayo tumempangia yule mtoto wake ama kijana wake kwa ajili ya kuweza kulimaliza hili tatizo au kupunguza kidogo kidogo mpaka kuweza kurudi katika hali ya kawaida.
Labda mpaka sasa hivi mmeshapitia ama mmeshapata kesi ngapi za changamoto ama tatizo hili la kukojoa kitandani, na ngapi labda zimefanikiwa kutatuka na ngapi labda bado mnaendelea na mchakato huo wa kuhakikisha wanapitia hatua kwa hatua mpaka kupona kabisa tatizo hili?
Ndio. Ndio. Aya, asante sana. Kwa tatizo hili kwa muda mrefu tumewapokea wataka huduma wengi tu ambao wametufikia. Kwa namba kamili itakuwa sina kwa sababu ni muda mrefu na tumewatibia wengi, lakini wengi ambao wamekuja kwetu kutokana na takwimu wanakuwa wameshapitia maeneo mbalimbali kuweza kutibu hili tatizo bila mafanikio. Wengi wameanza, pengine mtu anatumia zile njia za kinyumbani, masuala ya asili. Mwingine anakuambia akitumia maji ya mchele mtoto hatuweza kuendelea tena, au yeye mwenyewe ya maji ya kuoshea mchele, wengine wanasema.
Haya maji ambayo yanakoshewa mchele huo.
Kwa hiyo kisayansi hakuna uthibitisho moja kwa moja kama ni tiba, lakini kitamaduni watu wanakuwa wanatumia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wingi ukimuuliza umewahi kupita katika tiba gani, anakueleza kama hivyo, au mwingine anatumia yale mahindi, zile nyuzi za mihindi mbele pale zinazo wanachemsha wanatumia. Lakini wingi ambao wengine wanajaribu kuwatolea maneno mabaya watoto, kuwapaka masinzi, kuwaita vikojozi na mambo mengine, wengine wanawapiga. Kwa hiyo njia zote ambazo sio sahihi, lakini kwa kutumia mbinu za kisaikolojia tunashukuru wengi wamerudi katika hali za kawaida. Na matatizo haya wanakuja sio watoto peke yao, kama nilivyoeleza mwanzo, kuna wengine watu wazima baada ya kupata ile changamoto, wa kike wa kiume, tatizo hili linaweza likampata mtu yoyote na muda wowote. Hata kama utotoni ulikuwa huna ile tatizo, lakini ukubwani unaweza ukalipata. Kwa hiyo wengi sana ambao tumewapokea, naweza kusema kwamba zaidi ya watu 100 ambao wameweza kuripoti tatizo kwa tathmini ya miaka miwili. Kwa hiyo tatizo hili lipo na linatibika. Muhimu zaidi ni kupata sehemu sahihi ya kuweza kutibiwa hili tatizo lako, maanake matibabu yote yanahitaji utaalamu, sio kubahatisha.
Kuna hii sintofahamu ambayo baadhi ya wazazi na walezi wamekuwa nayo sasa hivi, labda tayari mtoto wangu ana tatizo la kukojoa kitandani, lakini hajui sehemu gani sahihi naweza kuenda kwa ajili ya kuondokana na changamoto hii, labda nimtafute mtaalamu wa saikolojia au niende moja kwa moja katika kituo cha hospitali ili kuweza kupata tiba.
Asante. Ndio. Haya, asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wetu sisi tunapatikana katika taasisi ya watoa huduma za kisaikolojia Zanzibar, tuko Fuoni Morocco, ambapo wanaweza mwishoni tutataja namba zetu za simu, wanaweza katutafuta. Lakini kwa upande huu wetu wa Zanzibar tunashukuru katika hospitali kuu ya magonjwa akili Zanzibar, Kidongo Chekundu Hospital, kuna kitengo cha wanasaikolojia pale ambapo wananchi kutoka maeneo mbalimbali wanaweza kufika pale wakapatiwa hizi huduma na wanasaikolojia tiba kwa kuweza kuepukana na hili tatizo. Kwa hiyo sisi tupo, tunapatikana na tunaweza hata kama mtu pengine jirani yake yeye mwenyewe bila kuona aibu, kwa sababu hili ni gonjwa kama magonjwa mengine, kama lilivyo pengine tatizo la msongo wa mawazo, tatizo la sonona, wasiwasi.
Ndio.
Kwa hiyo hili ni miongoni mwa magonjwa haya ya afya ya akili. Kwa hiyo na hili manake limeingia huku kwa sababu wingi ambao wanapata hii changamoto na kuwa wanakabiliwa na wimbi la msongo wa mawazo uliopitiliza, wengi wao takriban wote. Kwa hiyo linaingia huku, wanaweza kutafuta katika namba zetu kama nilivyosema mwishoni utawatajia hapo, wanaweza akatuona.
Ndio.
Kwa hiyo mtu asisite akiwa na hili tatizo, wingi wanatufuata. Pengine mtu akifika katika maeneo muhimu, unakuta mtu anataka asafiri, anaona nikisafiri nikienda ugenini nitapata aibu, ndio ipo anakimbilia matibabu. Au wanafunzi wengi ambao tunapokea karibia, pengine akae kambi alale na wenzake, akianza kupata changamoto kule wenzake pale ndo anakuja kutafuta tiba. Mwingine akitaka kuoa au kuolewa, kwa hiyo ndo wingi wanakuja katika hali kama hizo. Kumbe tatizo hili likipata matibabu mapema, kama mzazi ukiona kijana wako, mtoto wako amezidi miaka 6 bado ana tabia hii ya kukojoa kitandani, ni jukumu lako kuweza kumtafutia sehemu sahihi ambapo unahisi huyu mtoto anaweza kupata matibabu, na sehemu tulizozitaja ni hizo, ni kumuona mwanasaikolojia na madaktari bingwa wa masuala haya, anaweza akatibika bila ya dawa ama kutumia dawa.
Ndio.
Mwishoni katika matibabu tutaelezea vipi tunawatibu hawa.
Vipi tutawatibu? Lakini kuna njia moja ambayo inatumika sana na wazazi, hiyo wamekuwa kama ndio suluhisho kwao.
Ndio. Ndio.
Wanaona labda mtoto watakapompaka masinzi na kumpitisha mitaani ni njia mojawapo ya kuacha kukojoa kitandani.
Ndio.
Lakini wakati mwingine watoto wanaadhibiwa kwa viboko.
Ndio.
Mzazi anadhani kwamba kumpiga viboko mtoto ni moja kati ya suluhisho la yeye kutokukojoa tena kitandani.
Ndio.
Labda hili likoje?
Asante sana. Kama tulivyoeleza, lengo la kuja hapa katika kipindi hichi ni kutoa ule uelewa kwa jamii, kwa sababu jamii haina uelewa sana kuhusiana na hili tatizo la kukojoa kitandani. Wao wanachukulia kama ni unyanyapaa. Kwa hiyo kitendo hichi manake kikawaida au kiuhalisia cha kumpaka mtoto masinzi, kumpiga, tunasema kwamba ni kitendo cha udhalilishaji kama mzazi, na udhalilishaji manake umo katika majumba yetu, kwa sababu mtoto hapo ukimpiga manake kwanza umemdhalilisha kimwili, lakini vile vile umemdhalilisha kisaikolojia, kwa sababu hili ni tatizo la ugonjwa. Kwa hiyo ugonjwa lazima upatiwe matibabu, kumpiga sio suluhisho, na unaweza ukazidisha.
Suluhisho.
Sasa ndio unasikia watoto sasa hivi wengine, mtoto anakimbia nyumbani, watoto wanajinyonga kutokana na matatizo haya, baada ya mzazi kumsaidia mtoto, kwa sababu yeye mtoto hajui, na jukumu la malezi ni la mzazi. Kwa hiyo mzazi baada ya kutekeleza jukumu lako la kumlea huyu mtoto, na moja haki ya mtoto ni kupatiwa matibabu. Kwa hiyo baada ya kumpatia matibabu, wewe unampatia jambo jingine zaidi, unamzidisha msongo wa mawazo. Baadaye tunasema watoto ni watukutu, watoto ni watundu, kumbe watoto hawa tumewaandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo cha muhimu kwamba wakiona hizi dalili wafate matibabu. Matibabu yanapatikana, na kila siku tunazoenda manake uelewa unazidi kwa jamii, na watu wanaweza wakaja na matibabu yetu na kwa katika hali ya usiri na usitiri, lakini vile vile katika hali ya uaminifu. Kwa hiyo bila ya mtu kumnyoshea kidole wala kumcheka, hata kama una miaka 50, una miaka 30, miaka 20, ni vizuri uje uli upatiwe matibabu, kwa sababu ukikaa hivyo hivyo maanake utakuwa unajizidisha matatizo mengine ya kisaikolojia, ndio kama hivyo sonona, mtu mwingine anaweza kujikataa na mambo mengine.